Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tundu Antipas Lissu ni miongoni mwa majina ya wanasiasa maarufu nchini Tanzania. Ameshindwa kuvumilia na kuzungumzia tuhuma zinazomkabili mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe kuhusiana na upoteaji na matumizi mabaya ya fedha za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tuhuma ambazo zimeelekezwa kwa mwenyekiti huyo na mbunge wa jimbo la Kilombero Chadema aitwaye Peter Lijualikali. Tundu Lissu bwana ameandika andiko lake fupi kidogo lakini lenye mambo kede wa kede humo ndani. Nikianza kukusomea ni kwamba ameandika hili la Chadema na tuhuma dhidi ya mwenyekiti Mbowe, jibu lake hili hapa. Haya malalamiko siyo ya jana na siyo ya juzi na siyo ya mwaka jana wala mwaka juzi. Tangu nimeingia Chadema mwaka 2004, kila kiongozi ambaye ameondoka Chadema na kujiunga na CCM amehalalisha kuondoka kwake kwa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za chama. Sio Lijualikali na Silinde na Mwambe wa leo tu. Kila kiongozi kuanzia marehemu Amani Walidi na Chacha Wangwe na kuendelea wamelalamikia matumizi mabaya ya fedha za chama pale anapoondoka kwenye chama, na ugomvi wao wa miaka yote ni mwenyekiti Mbowe, sio Dr. Slaa au Dr. Mashinji waliokuwa makatibu wakuu wa chama wa hivi karibuni. Cha ajabu ni kwamba hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuthibitisha madai hayo hapo. Ajabu nyingine ni kwamba watoa huduma wakati wa Ajabu nyingine ni kwamba wanatoa tuhuma wakati wa kuondoka kwenye chama tu, wakati wakiwa ndani hakuna shida. Fedha za chama cha siasa ni fedha za umma, ndiyo maana hukaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kila mwaka. Ndiyo maana hukaguliwa pia na wahasibu huru, na mahesabu hayo hupelekwa kwa msajili wa vyama vya siasa kwa ukaguzi zaidi. Ubadhirifu au matumizi mabaya ya fedha hizi ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Mwenye kutenda makosa hayo alipaswa na anapaswa kuchukuliwa hatua za kijinai kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Sasa kama mdhibiti na mkaguzi na msajili wa vyama vya siasa na wahasibu wa kujitegemea hawajawahi kuona huo ubadhirifu au matumizi mabaya ya fedha, hawa wanalalamika jambo hili hasa wanapoelekeza sababu za kuondoka kwao kwenye chama na kujiunga na CCM, wanawezaje kuwa taken serious? Kwa nini hamuwazi hata uthibitisho wa tuhuma hizi kama sio kujaribu kuficha sababu halisi za kukimbia kwao kwenye chama? Kwa nini hamuwaulizi hata uthibitisho wa tuhuma hizi kama sio kujaribu kuficha sababu halisi za kukimbia kwao kwenye chama? Kwa jinsi ambayo mamlaka ya serikali ya Magufuli na ya Kikwete kabla yake ambavyo zimekuwa zikichukua hatua, kwa kweli kungekuwa na ubadhirifu unaotokana nao miaka yote hii, tungeshafungwa zamani. Huyo Mbowe si angeozea gerezani? Badala yake tumekuwa kama chama cha upinzani katika nchi yetu, licha ya matusi yote haya na licha ya mambo mengine yote yanayoendelea, tunasonga mbele. Kuhusu wabunge kuchangishwa michango mbalimbali tofauti na CCM ambavyo hufanya na wafanyabiashara, Chadema imejengwa kwa michango ya wanachama, hasa wabunge. Wabunge wa Chadema miaka yote wamechangia fedha, magari na muda wao kwa ajili ya shughuli za chama. Ndio maana tumeweza kupata wabunge, madiwani na wenye viti wa vijiji na mitaa wengi. Hawa akina Lijualikali na wenzake wanalalamika sasa hivi walipatikana kutokana na michango ya wabunge waliokuwapo kabla yao. Nimemsikia akidai kwamba alichangiwa na wananchi wake tu. Ni mwongo, mimi mwenyewe nimemchangia kwa fedha, mali na muda wangu. Nimekwenda kumfanyia kampeni za uchaguzi wa udiwani wa kata ya Ifakara mwaka 2013 kwa gharama zangu mwenyewe. Nimemsaidia kesi ya ubunge wakati hawa maswaiba zake kwa sasa Walipojaribu kumvua ubunge wake kihuni. Nimemsikia akilia bungeni kwamba alifungwa jela miezi 6 kwa uonevu kwa ajili ya Chadema. Hakusema ukweli wote, hakusema nani aliyemhangaikia Mahakama Kuu kwenye rufaa mpaka akatoka gerezani. Mimi sio tu nimemtetea mahakamani, nilienda kumuona gerezani Ukonga na kumfariji. Baba yake mzazi ni shahidi yangu. Hakusema kama amesaidiwa na chama au sisi wanachama wenzake. Hawezi kusema amewahi kutulipa au kuwalipa hao waliomsaidia kiasi hicho cha pesa. Hakusema na hatasema kwa sababu anajua jinsi ambavyo chama chake na wanachama wenzake walivyombeba. Sasa amepanda bei, anaomba CCM impe kazi. Wale waliokuwa wanamfunga na kumnyanyasa na kumdhalilisha mara nyingi, sasa ndiyo maswaiba zake. Sisi tuliomsaidia kwenye shida yake hatuna maana tena, hamna tena, hamna shida, tunasonga mbele. Anasema pia sasa amepanda bei, anaomba CCM wampe kazi. Wale waliomfunga na kumnyanyasa na kumdhalilisha mara nyingi, sasa ndiyo maswaiba zake. Sisi tuliomsaidia kwenye shida yake hatuna maana tena, hamna shida, tunasonga mbele. Nilichokisema kuhusu Lijualikali kinawahusu Wilfred Lwakatare na Cecily Mwambe na David Silinde. Wamebebwa na chama na viongozi wa chama na wanachama. Sasa chama haki wababaishi tena. Siwezi kuambia wakumbuke walikotoka, maana hawatakumbuka, na wajiulize walikoishia waunga juhudi za rais wengine wote miaka ya nyuma. Anasema hapa kwamba siwezi kuambia wakumbuke walikotoka, maana hawatakumbuka, na wajiulize walikoishia waunga juhudi za rais wengine wote wa miaka ya nyuma. Huyo ni Tundu Lissu katika andiko lake hilo akimjibu David Silinde, Anton Komu, Cecily Mwambe, kadhalika mwingine anaitwa nani Joseph Selasini na Peter Lijualikali ambaye wamejibiwa hapo. Sasa tujikumbushe hotuba sehemu kidogo tu ya hotuba ya Peter Lijualikali pale bungeni mjini Dodoma, namna ambavyo aliwashambulia Chadema. Usisahau kunipa maoni yako kuhusiana na taarifa hii.
Wanashindwa kusema ukweli, wanashindwa kumwambia kiongozi unakosea, wanakuja kulia eti sisi tuje kwako tuombe msamaha, tuombe msamaha kwako. Wanashindwa kumwambia mtu ambaye hana dola kwamba unakosea mzee, unakosea. Wanashindwa kumwambia hana jeshi, hana polisi, hana nguvu yoyote. Wanashindwa kusimama katika ukweli. Kesho akipewa dola itakuwaje? Mheshimiwa Spika, wakati tunaingia bungeni, wabunge wote unaona hapa, viti maalum 1.5 milioni ilikuwa nakatwa. Wabunge sisi 500,000 kila mwezi. Tuliambiwa vizuri kutakuwa na mfuko maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kwamba inafika wakati wabunge mnaishiwa fedha kwenye kampeni, chama kiwe na fungo maalum la kuweza kusaidia kampeni. Sisi opposition asilimia kubwa ni vijana ambao tumejitoa kutumikia nchi yetu katika siasa, hatuna uwezo mkubwa wa kifedha, wanagombea vijana hawana fedha. Mimi Mheshimiwa Spika nilifanya ubunge, nilifanya kampeni nikiwa na only milioni 6. Nimeingia bungeni kwa milioni 6, wananchi wamenichangia. Tukaambiwa kwamba tuweke mfumo huu wa fedha ili baadaye ukiwa na watu wengi ambao hawana uwezo tuweze tuchangiane. Tukasema jambo zema. Tunakuja kuuliza hela ziko wapi, tunaambiwa hela hakuna. Almost bilioni 8 si ngapi huko zimeondoka. Unauliza hela mlisema tuweke fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu, akaunti maalum ya uchaguzi mkuu, fixed account. Unajibiwa uchaguzi sio event, ni mchakato. Tumenunua magari ya chama, tunafanya operation ya chama ni msingi. Unauliza ruzuku imefanya kazi gani? Mikutano siku hizi hakuna ya chama ile kama ya zamani, sio kodi chopa, kodi nini, hakuna. Kama ruzuku tunapata kwenye chama, ruzuku imefanya kazi gani mpaka hizi fedha zetu fixed hii itumike vibaya? Ni kwa nini? Unaambiwa hii ni amri ya chama, anatakiwa utekeleze, hakuna kuhoji. Mheshimiwa Mimi Mheshimiwa Spika, niko tayari, nitarudi Ifakara, nitalima mpunga, nitafuga ng'ombe, nitafuga mbuzi, nitalima mchicha, nitafanya kazi hata bodaboda. Mimi bado kijana na miaka 35 tu. Nitalima hata mpunga, nitafanya hata bodaboda, lakini siwezi kuendelea kutumika vibaya. Siwezi. Na Mheshimiwa Spika, niombe kama itakuwa radhi kwa chama chako cha Mapinduzi kunipokea, hata kufanya kazi yote nitafanya. Mheshimiwa Spika, nitaomba baada ya bunge kuisha kumaliza wakati wangu, niwashukuru watu wa Kilombero tangu 2013 wamekuwa na mimi. Asanteni, Mungu abariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.